Mtoto mrembo sana, yaani ni mrembo kweli kweli, unavutia, nimekupenda bure. Habari yako?
Safi tu. Shikamoo babu.
Jamani binti, mbona unataka kunizehesha hivyo? Unataka kuninyima nini?
Hamna babu, si kwa ubaya. Ni salamu tu babu yangu.
Oh, sawa, haina shida, lakini mimi napenda usiniite babu. Umenielewa mpenzi?
Du, mpenzi tena? Mbona wewe ni sawa na babu yangu wa kule kijijini, yaani mnafanana hadi nywele, naye ana nywele nyeupe, yuko hivyo hivyo kama wewe kichwani.
Hakuna ubaya wote wa mimi kukuita mpenzi. Hata hivyo, nataka uwe mpenzi wangu ili nikuoe.
He, makubwa jamani, cheki huyu babu, mi ni sawa na mjukuu wako, mbona unakuwa hivyo?
Hata kama, lakini mimi nataka wewe uwe mpenzi wangu ili tuzae watoto na maisha mengine yaendelee. Na pia nataka nikubadilishie maisha yako ili uwe na mwonekano mzuri, nikununulie hata gari pia. Au unaonaje binti?
Aka babu, mi sitaki eti uninunulie gari unibadilishie maisha. Maisha gani hayo unataka kunibadilishia? Mbona hauna haya we mzee? Yaani mimi mwanafunzi alafu unaniambia mambo ya kikubwa kama hayo. Mbona unavuka mipaka alafu unajishushia heshima yako? Ni vizuri ukajiheshimu babu.
Hata hivyo, najua ya kwamba wewe ni mwanafunzi, lakini mahusiano yangu mimi na wewe hayataharibu kabisa masomo yako, na utaendelea kufanya vizuri tu katika masomo yako. Kwanza nitakutafutia mwalimu wa tuisheni awe anakufundisha, au unaonaje binti? Nakupenda sana binti, nataka nikuoe.
Du, yaani eti unanipenda. Yaani ujana wako umekula na watu wengine huko, alafu uzee unataka umalizie kwangu. We babu, usije ukanifia mimi, sitaki baraa.
Nikubalie basi binti, mi nikuoe. Mbona unakuwa hivyo kipenzi? Kwa nini lakini? Nakupenda wewe peke yako.
Du, ama kweli dunia simama, mimi nishuke, mtoto wa watu mpaka aibu. Yaani mtu mzima wewe unanitaka mimi jamani? Yaani babu mzima hauna hata haya, kazi tu kuharibu maisha ya watoto wadogo. Kwani unapata faida gani kuharibu maisha ya wasichana wadogo kama mimi, tena wanafunzi ambao ni taifa la kesho? Mbona unajisaulisha we mzee? Au watu wote wa rika lako umewachezea mpaka unaona uje kunichezea na mimi? Umemaliza wale unaolingana nao kiumri. Uwe na adabu babu, na kuheshimu sana. Na unatumia pesa zako na mali zako kwa ajili ya kurubuni wasichana wadogo wadogo, unaona ni sawa? Mungu amekubariki, lakini we pesa ulizobarikiwa na Bwana unataka sijui urubuni watu wote katika hii dunia. We babu we, utafilisika kama mali zako unazitumia kwa ajili ya kurubuni wasichana na watoto wadogo katika taifa hili. Sijapenda kabisa tabia yako.
Sawa binti, samahani, yaishe basi, ila naomba usiwaambie wazazi wako, sawa? Umenielewa?
Yaani kwa hiki ulichokifanya babu, lazima familia yangu wapate taarifa, maana nitamwambia baba yangu, mama yangu, na ndugu zangu wote kwa ujumla kwa tabia hii ulioifanya na kuionyesha mbele yangu. Kwanza sijapenda kabisa tabia yako, yaani unawadhalilisha wazee wenzako wote, yaani watoto wadogo wote na vijana wote wanaokuwa kuelekea uzee wanatamani sana kupata ushauri kutoka kwenu wazee kama ninyi ambao ni wazee wa busara, lakini wewe unafanya mambo ya hovyo kabisa kama sio mzee. Jamani, hadi aibu, jitu zima lakini akili ya hovyo. Sitakuheshimu tena we babu, na kuanzia sasa hivi ukome kabisa kunifuatilia, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kabisa mazoea na wewe.
Naona hata aibu ya kukutazama binti. Aisee, leo aibu nimeivaa mchana kweupe. Mpaka hapa nimekoma mimi. Zechuari, nimekoma kwa kweli.